Radio Maria, Mama Maria. Wapendwa, leo sina maneno mengi, ila tu nataka kuwakumbusheni kwamba maaskofu wa Tanzania mwaka huu tulikuwa na dhamira ya kumtafuta Mungu ama kuitika kwa Mungu anayetutafuta. Tumesikia Mwenyezi Mungu anamtafuta Adamu, uko wapi? Si kwamba ni mtu mwenyewe, ni tabia yake ambayo Mwenyezi Mungu alimtengeneza na kaweka tunu za kimungu katika maisha yake, lakini akaipoteza. Na alipoipoteza, Mwenyezi Mungu hakuweza kuwa na mawasiliano ya uwana na upenzi naye. Hivi Adamu akawa kama mnyama, hakuwa tena na fursa ya kuongea na yeye Mwenyezi Mungu. Akawa ni mwoga, akawa ni mtu ambaye anajificha katika kutoka mwanga ili abakie katika giza. Na hivyo Mwenyezi Mungu anapouliza Adamu uko wapi? Yeye anasema nimeogopa, nimejificha. Na Mungu baada ya kumuuliza uliza kwa vipi, anasema Bwana we, huyu mwanamke uliyoniletea mwenzako ndio alinifanya mambo haya. Na mwanamke alipoulizwa akasema ni nyoka. Kwa kweli ni kuonyesha kwamba mtu mwoga ni mwongo. Sasa maaskofu walipoweka dhamira hii ni kwamba lazima tutafute Mwenyezi Mungu katika mioyo yetu. Mwenyezi Mungu ajikute na tunu zake kwa kila mmoja wetu, yaani upole, ukarimu kwa kiasi na mambo mengi ya kutakia wengine mambo mazuri. Lakini kwa kuwa Adamu kwa tendo lake alitupofusha macho wote, Kristo alikuja kujaribu kuondoa, lakini bado ukungu ukawa bado upo. Kama rafiki zangu walinitoboa macho juzi juzi, wakaniambia ukungu utatoka polepole. Hivi ikawa lazima sisi tunayobakia tukiwa na tunu za Bwana wetu Yesu Kristo tutakaze mioyo yetu na kuwaonea huruma wale ambao hawajapata tunu zake Bwana wetu Yesu Kristo. Na hiyo ndio asili ya Kristo mwenyewe anaposema, nendeni ulimwenguni kote mkawahubirie watu, watakaposadiki muwabatize. Manake wakisadiki wazaliwe katika familia yetu. Sasa wote waliozaliwa kwa njia ya ubatizo kwa kuamini tunu zile za Bwana wetu Yesu Kristo wanalazimika na wenyewe kama alivyofanya yeye kutangaza kwa wengine wasiokuwa na tunu hizo. Tunaona Kristo kwa kutangaza amepata mateso mengi, wakamnyonga, lakini Mwenyezi Mungu akamtukuza. Kwa hivyo hata sisi lazima tuone tunawajibika kuwasaidia wenzetu ambao hawajapata tunu za Bwana wetu Yesu Kristo kwa njia ya kuzaliwa, kwa njia ya ubatizo. Na hivi ndio maana Wamishonari huko na kule wamehubiri, na Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipotangaza habari za kanisa katika Afrika alisema lazima sisi tutumie vyombo vya kisasa kutangaza habari za Bwana wetu Yesu Kristo. Na ilikuwa ni mwaka 1995 na 96, kama mlivyosikia ndugu yetu Askofu Mkuu wa Songea akapata msaada kutoka Italia, akaanzisha hiyo Radio Maria katika Tanzania. Si kwa sababu ya kufurahia, ili tuweze kutangaza habari za tunu zake Bwana wetu Yesu Kristo na wengine wapokee. Hatuwezi kuchukua njia nyingine ama kufuata njia nyingine isipokuwa ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa leo hii hatuwezi tukafa. Bahati wala serikali haitunyongi kwa sababu tunakutangaza Kristo. Lakini kutokana na vyombo hivi vinahitaji msaada, vinahitaji kununuliwa, vinahitaji kutunzwa, na watangazaji wanahitaji kula na kuishi. Kwa hivi leo, licha mkurugenzi amekuwa waelezeni, lakini nimeongea na paroko. Je, sadaka watakazotoa leo hizi utachukua mimi, utachukua wewe? Akaniambia atachukua mkurugenzi wa Radio Maria. Kwa hivi nawaalikeni wote, msibakize kitu chochote. Tunapokuja kutoa toa ndugu, isiwe kama miaka Dominika nyingine. Tuone kwamba tunachangia, ingawa baadaye kutakuwa na harambee, lakini harambee ya kwanza iwe ni ile yetu tunayokuwa tunasali hapa. Ingawa mimi sina fedha, sijui. Tumsifu Yesu Kristo. Na sadiki kwa Mungu mmoja. Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa kutoka Muungwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye ndio vyote vimeumbwa naye, alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Alivaa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Bwana Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi na mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kutoka mbinguni, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Atakuja tena kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, aliyeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadikiwa kanisa moja takatifu.
Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Tunakushukuru Mungu Baba kwa neema zako nyingi unazotujalia kila wakati katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa baraka za Kanisa Takatifu Katoliki la Mitume, kwalo tunaendelea kuimarika kiimani. Tunamwombea Baba Mtakatifu wetu Francisco anayetuongoza kiroho katika kanisa hili. Umjalie afya njema ya kiroho na ya kimwili, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunakushukuru Mungu kwa baraka zako nyingi kwa njia ya viongozi hairakia wa Kanisa Katoliki hapa petu Tanzania, hususani katika jimbo letu la Mbeya. Umlinde Baba Askofu wetu Evaristus Marcus Chengula IMC na maaskofu wote Tanzania. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunakushukuru Mungu kwa baraka zako nyingi kwa njia mbalimbali za kutupatia habari njema ya kuinua mioyo yetu. Uilinde Radio Maria Tanzania, uwalinde na watunze viongozi wake tangu redio hii ilipoanzishwa hapa kwetu Tanzania miaka 21 sasa. E Bwana.
Tunakushukuru Mungu kwa baraka za watu wako wenye nia njema ya kuisaidia habari njema kufika kwa viumbe vyako kwa wakati wote na mahali pote. Uwalinde wadau wote wa Radio Maria Tanzania na duniani kote, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunamshukuru Mungu kwa makuu mengi aliyotutendea kwa watu wake kwa njia ya Radio Maria Tanzania na duniani kote, kuendelea kuwabariki wote wanaojitolea kwa kuwepo kwa Radio Maria. Ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunakushukuru e Mungu kwa kutupa marafiki wengi kwa njia ya Radio Maria. Tudumishe katika urafiki huo na kila mara tuendelee kuonja furaha uliyomkusudia mwanadamu. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunakuomba Mungu uwaguse vijana wengi waendelee kutumia vipaji vyao, muda wao na mali zao kwa maendeleo ya Radio Maria kwa miaka mingi ijayo. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ee Baba wa huruma, kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, uwape pumziko la amani marehemu watumishi wote waliojitoa kwa hali na mali katika utume wa Radio Maria, Manye Wigenge, Tekla Msonganzila na marehemu wengine wengi, marafiki na wapenzi wa Radio Maria Tanzania, wapate kuona uso wa Baba wa huruma huko mbinguni. E Bwana.
Ee Mungu Mwenyezi, wewe ndiye uliyetufadhilia Radio Maria. Hizi ni baadhi tu ya shukrani zetu na maombi yetu. Miaka 21 ya uwepo wa Radio Maria Tanzania imekuwa zawadi ya neema ambayo hatukustahili. Tunasema asante Baba, na tunaendelea kukuomba mema mengi zaidi kwa miaka mingi zaidi ya Radio Maria. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja na Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.